Waswahili wanasema kwamba ayawayawi leo yamekuwa, na mwaka unao miezi 12, lakini pia una wiki 52 na siku 365. Leo ni siku ambayo tunakwenda kuandika historia nyingine hapa nyumbani, na kwa mazingira tofauti kabisa tuko naye Founder TZ ambaye tunamfahamu kwa unyama, kwa mapokezi makubwa ambayo ameyapata hapa nyumbani. Watu wengi wamesapoti na tunatoa shukrani kama Masifa TV pamoja na Moz Public kwa yote ambaye amechangia kwa namna moja au nyingine kusapoti dogo hadi kwa muda na wakati kama na huu. Kwa hiyo tukiwa naye mbele yenu tutaongea naye mawili matatu, maana leo ni siku yake ya historia ambapo tunashuhudia kwa mara ya kwanza anafanya video akiwa ametambulishwa kwenye game kama solo artist. Founder, habari za kwako?
Fresh.
Mzima kabisa.
Yeah.
Labda kwa siku ya leo kwako unaizungumzaje?
Siku ya leo kwangu ni siku ambayo nimeipenda sana, maana sikutarajia kama naweza fanya kitu kama hiki leo.
Lakini mbona kama vile uko nje ya vibe, kama vile huna mood
Blaza kawaida ndo sina kuaga blaza.
kweli?
Yeah.
Vipi leo baada ya kuambiwa kwamba unafanya video yako, kitu gani ambacho kilikujia akilini?
Eh?
Baada ya kuambiwa kwamba leo ni siku yako ya kwenda location kwa ajili ya video, kitu gani ambacho kilikuja akilini?
Kitu ambacho kilikuja akilini niliona acha niwe na mudi, nifanye kazi vizuri kwa sababu nisiangushe watu.
Kweli.
Niambia watu kuna video yangu ambao inawezekana naweza fanya leo na natumai nimeifanya. Sasa isije kuwa ile watu wamefika ndio naanza kuzingua.
Ndio.
Inakuwa sio fresh.
Founder, nafikiria wewe mwenyewe unaelewa ni msanii ambaye hapo kabla kama ulivyosema ulikuwa Family Gang, na baada ya ukimya umekuja kutoka. Kwa namna ambavyo nyumbani watu wamekupokea, umejisikiaje kwa mapokezi ambayo umeyapata kwa mashabiki, kwa TV na watu wengine mbalimbali?
Kwanza nimefurahi sana na niseme tu nimeshukuru sana kwa upokezi wenu ambao mmenipokea. Nimependa sana.
Kweli.
Yeah.
Na baada ya yote ambayo yamepitika kwenye mitandao, kwenye vijiwe na sehemu zingine, ni support gani kubwa ambayo labda hautokuja kuisahau kwa muda huo ambao toka harakati zako zimeanza mpaka leo, ambayo imekuwa kubwa kuliko?
Support kubwa kuliko ni support ya mamedia.
Ndio.
Yaani media zimenisaidia sana mpaka sasa unaniona hapa ni media.
Kweli. Ndio. Kweli. Na baada ya yote kutokea, leo unakwenda kuachia, umekwenda kuingia location kwa ajili ya video yako ya kwanza, si ndio hivyo eh? Baada ya harakati zote kuja kupita na leo location, ni changamoto gani sana ambazo kwako imekukabili ukiwa location ambayo labda hukuitarajia hapo kabla?
Location tuseme Moshi, Moshi unisumbua sana.
Moshi umekusumbua sana.
Moshi unisumbua. Yaani tofauti na Moshi hamna kingine.
Kweli.
Ya Moshi.
Na ukiwa kama msanii binafsi umeshawahi kufanya video, au ukiwa kama msanii umeshawahi kufanya video ngapi?
Ukiwa mimi video yangu ni ndio video yangu ya kwanza.
Okay.
Hii.
Lakini toka kuanza kuimba hii ni video yako ngapi?
Hii toka naanza kuimba ni kama tuseme ni kama video ya sijui kama ya tatu kama ya nne hivi.
Lakini hii ni kama ukiwa solo artist.
Yeah.
Ukiwa Family Gang mlifanya video ngapi?
Family Genge tulifanya kama video kama zilikuwa nikizani zilikuwa tatu au nne.
Au nne.
Nne ni nne.
Video nne. Kwa ina maana ni video yako ya tano.
Yeah, hiyo ndio ni ya tano.
Okay, na baada ya kufika location, kwa nini au kwa madirector ambao umeshawahi kufanya nao kazi na leo kuna director Tolo, umeona tofauti gani kati ya wale madirector uliotangulia kufanya nao hapo kabla na huyu ambao umefanya naye leo?
Tolo ni mtu ambaye anajua kazi na anajua anafanya nini.
Ndio.
Yaani sio director utwara, hapana. Tolo, yani Tolo tuseme yani Tolo ni director, ni director mzuri na namtakia mema na na imani tutafika mbele.
Umeona kitu gani sana ambacho kimekuonyesha ukubwa wa Tolo katika huu muda ambao mmefanya haya makubwa kidogo ya leo?
Tolo tuseme ana nani? Yaani anaunda vitu.
Ina maana ni mbunifu.
Ni mbunifu wa vitu.
Okay.
Anabuni. Kwa ndo nimeona na anajitahidi sana tu.
Kweli.
Yeah.
Founder, Nafikiria toka harakati zako zimeanza mpaka leo tukiwa location tumeshuhudia watu wakiwa wengi, na mwenyewe umeshukuru sana, umesema kwamba umeshukuru sana kwa support ya Mamida, si ndio hivyo eh? Labda kuelekea kutoa hii video ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba labda watu ambao wanatarajia wakiwa nyumbani watarajie nini kwenye video ambayo umekwenda kuiandaa kwa siku ya leo?
Watu ningewaambia tu video itakuwa ni nzuri. Video itakuwa ni nzuri na watarajie kupokea kitu kizuri.
Kweli.
Yeah.
Tunashukuru maana umesema kwamba umeshukuru kwa support ya media. Lakini kama tulivyokuona leo kidogo unyama umekuwa ni mwingi. Video ya leo labda nani ambaye amedesign manguo yako na maana mavazi kama ulivyo hapo, nani muonekano, nani ambaye amehusika katika hili?
Ni Blaza Zedi yule.
Blaza Zedi.
Yeah.
Hizo nguo labda nani amehusika katika manunuzi na kadhalika?
Zedi wote wawili na Spedi walichanga changa pale wakaangalia namna gani tukaingia tukanunua.
Blaza Zedi na Speed. Je, katika mazingira ya leo hakuna mtu yeyote tofauti na Zedi na Speed ambao labda amejitokeza katika namna ya kusapoti video yako hii ya leo?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Ukiwa msanii ambao unakuja, nafikiri kumetanguliwa tayari, kuna wasanii wengine ambao wametangulia kabla, labda ambao ni malejendari wakakaza kwenye mziki. Mziki wanaofanya na mziki ambao unaofanya, unahisi kuna tofauti gani hadi leo kuona mapokezi ya namna hii?
Mziki kwanza sote tunafanya mziki.
Ndio.
Lakini mimi sioni utofauti, ila kama ninyi mnaona inawezekana, lakini mimi kwa upande wangu sioni utofauti kwa sababu sote tunafanya ni kazi moja tu. Yeah.
Uniambia siku ile kwamba tuliwahi kufanya nayo interview ukasema kwamba una rap lakini pia unaimba R&B. Si ndivyo eh? Tumeona ngoma hii ya leo nikawe ni ngoma tu ya R&B. Labda watu ambao walisikia ile exclusive ya siku ile kwamba unafanya mziki wote wa aina mbili. Je, unaahidi mashabiki nini ili kuja kupata ladha nyingine tofauti ambayo ni tofauti na R&B?
Ladha nyingine nikizani siku ya show hiyo mnaweza mkaipata.
Ndio. Kweli.
Yeah.
Na kwa nini kama umesema kwamba unaweza aina zote mbili, tayari tumeshasikia ngoma kadhaa hapa kidogo ni R&B. Ina maana hiyo kupata ladha nyingine tofauti ni mipango iko vipi? Ila labda waone pia uwezo mwingine wa Dogo Founder kwenye kurap.
Ni mipangilio nyingine, ni mipangilio mingine, yani kuna ngoma ambayo ninayo
Ndio.
hip hop. Kwa hiyo tarehe 30 mtaisikia
Tarehe 30 ya nini?
ya mwezi wa 9.
Ndo kuna nini?
Tarehe 30 hiyo ndo kuna show ambayo nitafanya makubwa zaidi ya mengine.
Makubwa gani labda find out, hebu ahidi mashabiki ambao labda wanatutazama sasa hivi kupitia Masifa na Moz Public.
Nitafanya jinsi ninavyofanyaga, lakini itakuwa juu kidogo.
Itakuwa kubwa kidogo. Watu waje watarajie nini au waje waone kitu gani cha special kwa siku hiyo?
Leo kwa kuona kitu special, ningeomba tu tushirikiane kwa kuchukua kadi.
Okay.
Maana siku hiyo natumaini tu ukiwepo pale uta enjoy.
Kila mtu ataenjoy.
Yeah.
Okay, labda ndo tunaenda kumalizia teki za mwisho mwisho, si ndio hivyo eh? Labda kwa mashabiki ambao wanakufuatilia kuanzia muda huu na ambao wamekuwa wakifuatilia toka umeanza harakati, unawaahidi nini baada ya hili katika mapokezi ya ngoma yako na harakati zingine zinazokuja baadaye?
Mimi ninachoahidi tu hapo, kuna kazi zingine ambazo, kuna kazi nyingi tu ambazo suni zitatoka. Ya, kwao wakae mkao wa kula, wasubirie kazi zinazokuja.
Nawaambia nini watu ambao walionyesha kuguswa na kipaji chako lakini mpaka muda huu labda hawajaweza kufanya chochote? Ina maana kwa namna ya kusaidia, unaambia nini watu wao katika kuja kusapoti kipaji ambacho unakifanya ili kuhakikisha unafika mbele zaidi?
Mimi ningeomba tu tuzidi kushirikiana. Ya, tuzidi kushirikiana ndo ambacho ningeomba tu.
Labda kwa kumalizia, neno la mwisho.
Mimi nawaambia tu nawapenda sana, na Jumatatu ambayo itakuwa ni kesho, kuna audio ambayo itapostiwa hii ya natokaje, yani nitatokaje. Ya, itapandishwa kesho.
YouTube. Kwa hiyo mkae mkao wa kula ni ngoma ambayo hata mwenyewe imenigusa na ninaipenda sana. Mkae mkao wa kula kwa kupokea kitu kizuri.
Kwa hiyo labda ninyi nirejee kabla ya kufunga. Umesema ni ngoma ambayo wewe binafsi na kugusa unaipenda sana. Kwa nini unaipenda sana ngoma ya Nitatokaje?
Naipenda kwa sababu nimeifanyia kwa uwezo, nimeitunga kwa uwezo mkubwa.
Kwa uwezo mkubwa.
Yeah.
Ndio maana unaipenda sana.
Yeah, ndio maana naipenda na nimeimba vizuri.
Unaimba vizuri.
Yeah.
Kwa nini unasema unaimba vizuri kuliko ngoma zingine?
Nimeimba sawa. Yaani nimeona tu, yani nimeipenda sana bla. Sijui nikwambiaje sasa.
Kweli eh?
Yeah.
Labda hebu kidogo wape vionjo kidogo mashabiki zetu kwa ngoma ambayo unaipenda sana ambayo umeikubali zaidi.
Kajala Paula nimpende, pengine labda inaweza ikasaidia. Mara pa wote nwachambe, ama niseme ule lunya wanaibia. Yeah.
Ndio ngoma yenyewe hiyo. Ndugu mtazamaji wa Moz Public na Masifa TV popote ulipo, huyu alikuwa ni Founder TZ ambaye tumeishi naye kwa muda mfupi katika exclusive ambayo kidogo imetokea tukiwa location hapa. Anamalizia video yake ya Nitatokaje. Ni video ambayo imegharimu vya kutosha, maana sasa hivi kidogo ni muda wa saa 9 alasiri, toka asubuhi bado harakati zinaendelea. Na Masifa TV na Moz Public tumekuwa pamoja naye kuanza mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia, kuhakikisha kwamba tuna support, tunatoa love kuhakikisha mdogo wetu anafika mjini. Na umemsikia amesema vitu vingi. Kubwa zaidi ni kwamba tarehe 30 pia anadondosha, atakuwa na bonge la show ambayo atakwenda kuandika historia. Kwa hiyo anakualika wewe mtazamaji wa Moz Public na Masifa TV na mdau yote wa mziki mzuri kuhakikisha unachukua kadi yako ili uwe pamoja naye katika siku yake historia. Lakini pia ametuahidi kwamba kuna vitu vikali vinakuja soon ambavyo anatarajia kuvitoa. Kwa hiyo ni kushukuru ambayo umetenga muda wako kuwa nasi mwanzo hadi hapa ambapo tutakwenda kutamatisha. Ili kuwa ni Moz Public na Masifa TV, nami ni Dr. A Sauti ya Dhahabu. Ni kuombe uendelee kukaa nasi ambao umeichagua Masifa na Moz Public. Bye bye.